Taarifa hiyo. Lakini turejee hapa jijini Nairobi na kule Mombasa, ni kwamba hali ilikuwa tulivu na biashara ziliendelea katika miji mikuu nchini, huku maandamano yaliyoratibiwa kupinga visa vya utekaji nyara yakiwa na maandamanaji wachache tu jijini Nairobi, Mombasa na Kakamega. Maafisa wa polisi waliomwagwa jijini Nairobi hawakuwa na kazi, wengi wao wakikaa bure tu waliposhika doria. Jijini Mombasa, waandamanaji walitawanywa huku vijana kadhaa wakikamatwa Nairobi na kule Kakamega. Mwanahabari wetu Laban Shaban sasa na taarifa hiyo.
Iwapo maandamano yaliyoratibiwa kufanyika Jumatatu katika maeneo tofauti nchini yalizimwa na ripoti ya kuachiliwa kwa vijana wanne waliotekwa nyara, ni kitendawili kinachohitaji kuteguliwa. Katika kipindi kirefu katikati ya jiji la Nairobi lenye jua kali la Januari, polisi na zana zao za kivita walikaa bure kwenye magari yao, wengine wakitembea tembea kushika doria huku wakitangamana na raia. Lakini kulishuhudiwa manyunyu ya maandamano tu katika barabara kadhaa jijini. Katika harakati za polisi kukana kutembea bure, mwanaharakati huyu kwa jina Julius Kamau mwenye bango la maandishi ya kupinga udhalimu wa serikali aliwapa kazi maafisa wa usalama ambao walimbeba hobela hobela na kumtupa ndani ya karandinga. Wakati huo huo, katika barabara ya Kimathi jijini Nairobi, kina mama hawa waliojinasibisha na mwanaharakati wa kutetea haki Wangari Maathai walitengeneza mavazi ya magunia na kuyavaa wakiombea taifa na usalama wa vijana waliotekwa nyara. Kadhalika, katika mahubiri na maombi waliomba kuachiliwa kwa makumi ya mateka ambao wametoweka wasipatikane hadi kufikia sasa. Wito uliotolewa kuhusu maandamano makubwa kushinikiza serikali kuangazia visa vya utekaji nyara haukuwa na mashiko. Wachache waliojitokeza wakirai wananchi waongeze presha kwa utawala wa Kenya Kwanza.
If the police cannot protect us, who will protect us? We need to be safe in our country. We need to have democracy in our country. We will keep marching and keep protesting until this justice, this freedom, this good governance in our country.
Huko Mombasa, waandamanaji walitawanywa na maafisa wa polisi wakizuiwa kuendeleza maandamano dhidi ya utekaji nyara nchini. Baadhi ya wale waliofika eneo la mapembeni kwenye barabara ya Moi Avenue walisema maafisa hao wa polisi walitisha kuwakamata iwapo wangeshiriki maandamano waliyosema ni haramu.
Watu ambao walitupromise wata uphold sheria na watatunza sheria, they are the first line breaking the law. Kitu ambacho kinaniuma sana, tuna former governor wa Amason Kingi. Amason Kingi maneno yake yameniuma sana. Tukiangalia mahali tumetoka kama taifa na mahali tunaelekea, na kama wale wakubwa wako huko juu na waheshimiwa, hayo ndio maneno wanayotamka. Sisi wananchi huku chini tutakataa kufikiriaje kama serikali ndio ina abduct?
Kuwa tunaona kuwa ukiukaji wa sheria kwa wale wandani wa rais kama vile Kamket, Mheshimiwa Kamket na Mheshimiwa Oscar Sudi, yale matamshi yao ni hatari hapa Kenya. We are a constitutional democracy. Mtu hawezi kusema tu ati rais umenikosea, ungenipa hiyo wizara ya mambo ya ndani ningenyoosha watu siku tatu. No, tuko na court, tuko na polisi. Mtu akifanya makosa anakamatwa, anapelekwa through the due process of law.
Tumewapatia hiyo notification kuambia tunafaa kuconverge hapa, lakini wanaondoa kila mtu hapa. So wametia watu uoga, wengine wametoka, lakini bado tunajiita tukiwa wengi tuweze kuingia katika barabara, kwa sababu ni haki yetu kuandamana.
Kwingineko mjini Kakamega, maafisa wa polisi waliwakamata vijana wachache waliojitokeza kuandamana mitaani. Shughuli za kibiashara ziliendelea kama kawaida mjini humo. Laban Shaban, NTV.
Hiyo inaitwa sauti ya Simba yake Laban.